Maeneo ya Ganze, Magarini na Rabai kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi na ukame, hali ikitatiza wenyeji wa maeneo hayo kuendeleza kilimo cha chakula cha aina nyingi ikiwemo mahindi kwa sababu ya ukosefu wa mvua ya kutosha. Hata hivyo, baadhi ya wakulima katika eneo la Mikahani huko Rabai wameamua kutumia mvua kidogo inayokunya katika maeneo hayo kufanya kilimo cha pilipili aina ya kachachawa, kilimo ambacho kimekuwa suluhu kwa changamoto ya njaa na umaskini unaosababishwa na ukosefu wa pesa.
Joseph Mashedo Kandoro ni mwalimu mstaafu na mkaazi wa kijiji cha Mikaani ya Rabai, kaunti ya Kilifi. Mashedo kama wakaazi wengine hapa Rabai wamehiari kugeukia kilimo cha pilipili ya aina ya kachachawa. Hii ni kutokana na kilimo cha mahindi eneo hili kufeli kwa sababu ya ukosefu wa mvua ya kutosha.
Mpilipili unahimili ukame. Kwa mfano hii sasa ingekuwa mvua ni nzuri, ningevuna mpaka mwaka ujao ikawa ni hiyo, maanake mahindi utavuna mara mbili. Lakini hii kama mvua iko unavuna mfululizo.
Kwanza hali ya hewa sahii imekuwa kali kwa sababu misitu ilikuwa ikikatwa. Tukafikiria ni njia gani ambayo tukiingia msitu hautakatwa, kwa hiyo mvua itakuwa rahisi kunyesha. Sasa tukaona afadhali tukiingia kwa upande wa pilipili, wale wa kukata misitu wataacha.
Kwa wakaazi wa Mikaani, kilimo hiki kimewapa matumaini na faida.
Ukulima wa mahindi si mbaya sana, lakini huwa tukilima mara zingine uzalima sehemu kubwa na ukapata mahindi kidogo, lakini hii ya pilipili uzalima tu mahali padogo na ukavuna vizuri.
Lakini nimeangalia huku kwa mahindi utakuta nikivuna navuna gunia tatu na vimeisha, lakini huu mpilipili ninavuna wakati wote.
Kukamilika kwa kiwanda hiki cha pilipili katika eneo hili la Mikahani ya Rabai, kaunti ya Kilifi, kitaimarisha kilimo cha pilipili kwa kuongeza thamani yake.
Tukapata bahati ya hawa Global Environmental Facility wakatufadhili na grant ya 2.5 million, ambayo hiyo ilikuwa iko na maeneo matatu ambayo ilikuwa ni tuifanyie kazi. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni ya jengo, sehemu ya pili ilikuwa ni ya kutusaidia wakati wa kiangazi kama huu tuwe tuna maeneo ambayo tunaweza kuhifadhi maji tukafanya irrigation.
Hapo nyuma nilikuwa nikiuza kilo moja napata shilingi 50. Ikapanda kutoka kilo kwa kilo shilingi 50 hadi 70. Ikapanda kutoka 70 kwa kilo hadi 100. So tukaona improvements kwa
Wakulima hapa tayari wakitengeza aina mbalimbali ya bidhaa za pilipili wakisubiria kuidhinishwa na bodi ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS.
Tunatengeneza product tatu. Ya kwanza ni dried chili, ambayo kuna wanunuzi huwa wanapenda dried chili ambao labda pia anataka kufanya mambo yake. Kuna wengine wanataka the powder ambayo tumesaga. Alafu sasa tumeona wengi wanapenda hii chili sauce kwa sababu yeye tayari naweke kwa meza na chakula mezani aweke kwa chakula chake.
Ligi Gitonga, runinga ya Citizen, Mikahani, Rabai, kaunti ya Kilifi.